Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, serikali ipige marufuku simu bandia
Du, simu fake hapo ni issue kwa sababu bibi, tarehe 1 Oktoba Nairobi, Kenya, mwaka huu Kenya kuna kitu cha CCK, Communications Commission of Kenya, ambao wanasimamia kuratibu masuala ya mawasiliano na broadcasting ya Kenya.
mwaka huu.
Wameweka technology na wamezuia kuwa na simu fake za Kichina. Kwa hiyo kama ulikuwa na simu yako fake Nairobi, ilipofika tarehe 1 wiki hii iliyopita, I mean mwezi ule uanza Oktoba, simu ilikuwa haipigi. Unaweka chip wapi? Hazipatikani.
Kwa hiyo kwao ndo walivyofanya hivi.
Wamepiga stop simu za Kichina, bado haijaja, bado haijaja hapo.
Mama mama mama, tumekwisha. Tumekwisha. Sio kuja, yani wasiwasi wangu najua zote zitamwagwa huku sasa.
Zile za Kichina. Kwa hiyo tukasema tuongee na Watanzania, je, serikali nayo yetu ikiamua kupiga marufuku simu za Kichina, simu fake ambazo sio original zile ambazo zina zile zenyewe, je, Watanzania wanaonaje?
Hey.
Tufanye hivyo, tusifanye hivyo? Kuna madhara yoyote? Hakuna madhara na kadhalika. Na inasemekana takriban wateja milioni 2.5 wa simu za mkononi walijikuta mashakani baada ya tume ya mawasiliano hiyo kuzuia hizo simu.
Huko Kenya.
Na kuna makampuni haya ametaja kwamba Safaricom ambayo ndio kampuni kubwa kule imezima simu 754,269. Simu 700,000.
Fake hizo.
700,000 ziko off, huwezi kutumia. Kuna kampuni zingine kama Orange, kama U-Mobile na kadhalika ambazo karibu maelfu na maelfu ya simu. Umeelewa? Maelfu na karibu simu milioni 2.5 ziko off, zimezimwa.
Zote.
Ukiweka sim card yako wapi? Ukichukua simu ya mtandao mwingine unaweka sim card wapi? Haipatikani, haipati mtandao. Brasa, tukileta Tanzania hilo swala, uko tayari ili tupate vitu original?
Mimi niko tayari kwa sababu si mara ya kwanza mapii kununua simu, nishanunua simu zaidi ya toka zianze na 20 zinafika.
Kwa nini? 20.
Nakwambia mimi natupa kwa sababu ukishaenda kwa fundi shamba hii bana, simu hii so, kifaa fulani ununue, ile gharama ya kununua ile kifaa, ushaona tu kwamba hapa ni bora tukanunue simu nyingine.
Alafu unazihifadhi wapi?
Sasa hizo simu unajua kwamba sio original au ulikuwa umebambikiziwa au kuna maduka maalum ambayo yanauza fake
Au tatizo ni nini mpaka unazitupa?
Yeah, mimi kwa upande mwingine si mtaalamu sana wa kugundua kama simu hii original au sio original. Nadhani labda ni tatizo kwangu au la sikupata elimu ya kuelimishwa kujua kwamba hichi kitu ni fake au original. Kwa maana unapoenda dukani watu na Kariakoo au sehemu nyingine wanauza simu, naweza kwamba nataka simu fulani original. Sasa mimi kwa sababu si mtaalamu au sikupata elimu ya kujua kitu hichi ni original, hata upande wa simu, kwa hiyo ilikuwa inanigharimu. Naambiwa original lakini naenda tumia muda muda basi anakuwa tatizo.
Nimenunua simu muda mwezi mmoja, simu ikaja ikafa yenyewe ghafla.
yenyewe
Ikazima.
Imezima.
au uliangusha kwenye maji da?
Hamna, imezima. Yaani nimewekewa guarantee ya wiki 2. Ilipofika mwezi tu simu.
Simu ina guarantee ya wiki 2.
Eh.
Du. Na ulinunua wiki 2
Kumbe kwanza wanaweka guarantee.
Eh.
lakini ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua 38,000.
Wakenya ile swala wamelifikiria kwa umakini. Hizi simu feki zimekuwa ni tatizo, kwa sababu Watanzania wanasahau kwamba unaporudi dukani mara kwa mara ni hasara. Utanunua baada ya wiki mbili, umenunua, unanunua bei rahisi, lakini jumlisha ndani ya miezi 6 umenunua simu ngapi? Ukijumlisha unakuta umenunua simu yenye maana. Ni bora serikali ikaingilia kati ikabana wale wanaoleta feki. Wapo wa China, sio kwamba kila kitu wanatengeneza kibaya. Wachina ni wazuri tu, ila wadhibitiwe, waingize vitu vyenye nidhamu nchini, tusiwe sisi jadala hapa. Kwa sababu sio simu tu, tunaongelea simu hapa, lakini sio simu peke yake. Chini hapa Wachina wameingiza vitu vingi sana vyenye kasoro kama hizo. Kukubaliane na hali halisi kwamba Tanzania hatutaki kununua vitu feki.
Kwa simu kuwa mbovu, ni kweli simu mbovu na simu hazina ubora na zinatia hasara kwa sisi watu ambaye hatuna kitu. Lakini sasa ukisema uende mbele na kurudi nyuma, kwa sisi wa Tanzania yani ni watu ambao tumechoka, hatuna kitu, kazi hatuna. Kwa hiyo ina maana unaweza kujikuta leo umepata shilingi 18,000 umeenda kununua simu. Ile 18,000 ulienda kununua simu umekaa nayo mwezi mmoja, lakini hapa kati ya mwezi mmoja imeshakusaidia matatizo kibao. Kafa mtu Kisarawe, njoo huku, inakusaidia ile ile fake. Lakini sisi wa Tanzania hatukai tukajua kwamba kitu original ambacho kinaweza kikauzwa Uingereza, Tanzania hatuwezi kununua.
Tatizo ni kwamba na wafanya biashara wa Tanzania wanapoenda China kule, wanaenda wenyewe ndio wanataka kununua vitu fake ili waje watuuzie sisi. Kwa sababu unaona, kwa sababu pale wanatolewa sample.
Nasikia kuna simu za mafungu
Bwana, kuna simu hii na hii hapa. Hii hapa bei yake labda shilingi 10,000, hii hapa 20,000. Sasa je, zote zinafanana? Sasa je, ni ipi unaotaka, kiwango gani unachotaka wewe? Anakwambia mimi nataka hiki hapa. Unaona?
hiyo 10,000.
Hiyo 10,000. Ili aje huku atuuzie 40,000, ina maana yeye faida yake inakuwa mara tatu.
Lakini tatizo ni wafanya biashara au wewe mnunuzi?
Unaona?
Inapokuja hapa kwa nini unanunua?
Unaona? Ndio hapo ina maana zikizuiliwa, mfanya biashara na mimi mnunuzi siwezi kufikiria kwenda kununua tena.
Dada, wewe unatumia simu gani?
Mimi natumia,
Onyesha, onyesha, onyesha.
zipo nyingi tu, ila sasa zingine sizijuijui hata majina.
Ah, basi usipojua jina hiyo.
Sasa mimi mada yangu kwa kweli naona kama Kenya wameamua kufuta zile simu bandia, kwa nini Tanzania isiwezekane wakafuta hizo simu bandia zinapokuja wakaangalia zile ubora ni kitu gani kinatoka nje ya nchi kuingia huku Tanzania? Na maana zikishapigwa stop zile simu bandia, hata Mtanzania atajitahidi tu ajikusanye, atanunua kitu ambacho kiko original ili kupunguza upotevu wa hela za Watanzania.
Ujue kwamba Watanzania wengi watashindwa kuwasiliana na wazee wao vijijini, na wale wa vijijini watashindwa kununua simu.
Kweli.
Kwanza uelewe hivyo kwamba usiangalie hapa Tanzania ya Dar es Salaam ndani ya jiji, angalia vijijini, kuna watu 1000 kwa siku hawezi kuipata, anaweza akakaa pengine wiki nzima hajaitia mkononi 1000.
Tatizo ni kuwa na simu wa vijijini hapo.
Sasa utakapoondoa hivyo, ujue kwamba mawasiliano Tanzania yatakuwa yako chini zaidi kuliko sasa hivi tulivyo.
Kwa hiyo unaona turuhusu tu hata kama kuna
Ziruhusiwe, isipokuwa serikali iangalie na zile simu zisiwe feki kupita kiasi.
wakati wa kuelimika na kona ya huyu bibi alikaa kulia kwangu umefika. Tuone bibi kona, alafu turudi na kuendelea na mada.
Mimi sikubali kabisa, sikubali namna hii. Habari za saizi kaka?
Nzuri dada, karibu.
Asante. Hapa mwanangu mambo kiboku.
Unataka simu gani leo?
Wewe usiwe na wasiwasi. Naangalia hapa nakuta kuna Nokia, kuna Samsung now, kuna MTN. Oking nayo. Nipi hii hapa?
Hii hapa hapo 25.
25,000 nini? Leti. Ngoja. Kuna kila kitu na GB zote zipo.
GB zote, kila kitu kipo huko.
Miziki ina line, kila kitu, kadi na nini.
Kila kitu. Kila kitu kipo hapo. Hamna shida.
Watanikoma leo nyumbani na kwenda kuweka bonge la mziki. Hindu, hindu, hindu money. Shika, shika.
Haya bibi, haya asante.
Asante.
Utafurahia.
Haya kaka, asante. Kaka, unanikumbuka?
Nakukumbuka ndio.
Hebu shika simu yako kwanza.
Aha, ufanyaje?
Si unaniona hapa?
Ndio nakuona, sijui umefanya nini.
Sasa kwa nini umeniuzia kama hivi? Kwa nini umeniuzia simu kama hivi?
Wewe ulitaka simu ya bei rahisi.
Sasa kwa nini usiniambie kama utoe hela nyingi nipate simu yenye ubora? Unanifanya nipate matatizo kama haya.
Nani anakufanya upate matatizo?
Wewe hapo unaniuzia.
Tumeelimika, tumefurahi, tumeona mambo ya Bikiroboti, sasa mada inaendelea.
Kinachotakiwa hapa ni kudhibiti ufeki, sio kudhibiti mali kutoka China. Naweza kukueleza kwamba hii simu yangu ni ya Kichina, lakini leo nina mwaka nayo na sidhani kama ina matatizo. Ina kamera, ina radio, inawasiliana, haina matatizo.
Kwa shilingi ngapi ulichukua mwanzo?
Ninunua shilingi 65,000.
Ha?
65,000, ina kamera, ina radio, ina vitu vingi tu.
Ina kamera.
Vingine hata mimi sijui, vijana wanajua kuitumia.
Hiyo ni fake au original?
Naamini kwamba itakuwa sio fake. Kwa sababu gani? Ni mwaka mzima naitumia. Lakini mali ya kutoka China, Tecno.
Tecno.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni Tanzania, serikali kujipanga tu kudhibiti mali ambazo ni feki.
Kwa sababu zina athari sana. Kwa hiyo hata hiyo kwenye gari tu, yani mtu bahati mbaya simu imeita sikioni kwako, yani unahisi kama anataka kupasua ngoma za masikio. Kwa hiyo mimi nadhani zizuiwe.
Alright. Dada Mzungu, unasemaje wewe suluhisho?
Sijui, ninasema kama inafaa kufundisha watu kuona vizuri before kununua kitu.
Wakiangalia vizuri.
Ya kabili, inafaa kama serikali anafanya regulations ku protect batu wa citizens. Ya tatu, ninaona kama itakuwa vizuri kama Tanzanians wanaweza kujenga masimu ya hapa. Why not?
Yes. Watanzania wamesema mengi, na kama unavyofahamu kipindi cha Minibuzz dhumuni lake kubwa ni kupata hizo sauti mlizozisikia kwenye kipindi chetu leo juu ya hii mada ya pili. Kama mlivyosikia mambo ya simu, wengine wanasema tu na viwanda, wengine wanasema wasiruhusu maana bei rahisi, wengine wanasema hapana, tununue original. Lakini jukumu letu ni kutoa hoja za msingi za kujenga taifa letu na kuleta maendeleo kama ulivyoshuhudia leo.
Ni kweli Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea. Kazi kwako wewe uliokuwa unatazama kipindi hiki saizi, jifikirie.
Sasa wakati wa kwenda mikoani umefika. Hebu twende tuungane na reporters wetu wa mikoani tupate hisia zao, Tupate maoni ya watu ambao wako huko mikoani, kwa sababu Minibuzz inaenda hata mikoani, alafu turudi na kufunga kipindi.
Tukiwa na dhamira kubwa kabisa ya kutaka kuisikia kila sauti ya Mtanzania ikipaza sauti yake ili kuleta mabadiliko. Sasa tupo katika kijiji cha Kabuku mkoani Tanga. Hebu tuwasikie wananchi wa hapa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na mada yetu ya kesho ambayo itasema: je, kuna uhusiano wowote kati ya mazingira na maradhi? Hebu tuwasikie wananchi wa hapa wakitoa maoni yao.
Kuna uhusiano kati ya mazingira na magonjwa.
Pasipokuwa na uhusiano wa kufanya mazingira ya usafi, ni kwamba magonjwa yatakuwa yapo.
Mtu ukiacha uchafu lazima upate magonjwa.
Hata magonjwa madogo madogo haya tunapata humu kwenye mazingira yetu.
Tufagie taka, tuchome mataka, tufukie, weke mashimo ya takataka ili tuepukane na hilo.
Tumesikia maoni kutoka kwa reporters wetu ambao wako mikoani, tena huu ni mkoa wa Tanga vile. Mkoa wa Tanga, na hiyo ndio kidokezo kidogo tu kuhusu mada ya kesho. Tunakupa hizo maoni ili ujue mada ya kesho. Kwa leo tumemaliza kipindi cha Minibuzz, maisha ya Tanzania umezipata, hoja za msingi kuhusu maisha yetu umezisikia. Sasa ungana nasi tena kwenye social media, kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwenye Twitter uweze kuendeleza harakati na kutoa hoja zako kupitia mtandao na social media. Kwa leo tumemaliza Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.